Share the moment, please share the moment wakati tunaendelea kuwataja wanawake hao.
For sure. Mimi kama kawaida ratiba zangu za kuwahi kazini na nimewahi, lakini ghafla pap nikaonana na bosi Bwana Nasibu Abdul Diamond Simba.
Mm. Mm. Simba. Mm?
Aliniangalia kwa bashasha kubwa, ndio tunakutana, vipi shwari, mambo yanaenda shwari shwari, lakini ile juzi alinionyesha tabasamu la tofauti.
Mm. Mm.
Bwana vipi, safi. Ah, bana unajikutaga kweli mtangazaji wa mapenzi nini na nini, safi sana, mimi shabiki yako mkubwa, unafanya vizuri sana.
Mm.
By the way, nilikuwa na charge pale, yaani ni kitu ambacho unaona bosi anasimama, sio bosi peke yake, ni star mmojawapo wa A-list ya mastar Afrika.
Mm. Mm. Ana appreciate unachofanya.
Anasimama na kwambia yeye anakufuatilia na ni shabiki yako mkubwa. Kikawaida mimi nikwambie neno la Diamond kwangu mimi ambaye ni bosi wangu ni kubwa zaidi hata angenipa gari, kwa sababu kiukweli siku nilikuwa nimechoka, lakini neno lake lilinifanya nikarudi nyuma, tunaonana mimi na yeye, narudi nyuma wakati nakuja Wasafi, narudi nyuma, nikaenda kwenye moments tofauti tofauti sana.
Mm. Kabisa. Mm.
Nikakumbuka kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda mtu anafanya kazi.
Sana.
Kwa hiyo nikagundua kumbe hata ninavyokifanya kitu mimi naweza nikaona nafanya tu kama mtu wa kawaida.
Mm. Mm.
Chazi alinifuata aliniambia, "Ah, oe, kwani imekuwaje? Yaani wewe Simba anakufuatilia."
Chazi yupi?
Chazi wa TX.
Au mchazi mdogo wetu?
Wa TX Anaambia vipi?
Mm.
Kuna wengine walikuwa pale wanasema kwani Simba alikuwa anakuambia wewe au nani?
Mm.
Lakini kiukweli mimi nashukuru kwa appreciation yako boss, na mimi nashukuru pia wewe kwa sababu for sure watangazaji wapo wengi wakubwa wanaofanya vipindi vya mahusiano ambao ungeweza mkakaa meza moja mkashare, lakini wewe ndio uliona yani mimi niko vipi.
Mm. Mm.
Ndio maana hadi kesho
Niliona una kitu, utafika mbali.
waga nawaambiaga watu, yani nyinyi mnaweza mkachukulia, nyinyi mchukulieni Diva mnavyomchukulia nyinyi.
Watajiju.
Ila mimi binafsi Diva ndo amefanya nyinyi sasa hivi mnaniheshimu, mnaniita kwenye events, mnaenda wapi? Kwa sababu yeye ndo aliye
Watu tu hawanaga shukrani, mi wananikeraga hapo.
yeye ndo aliye
Mi nimetoa na kusimamia wasanii wengi sana. Nimepambana na brandi zao wengi wakubwa unawaona sasa hivi. Lakini kuna ile tabia mtu akishafika baadhi ya sehemu anaanza kuchukulia waliomvuta mkono poa. Usimchukulie mtu aliokuvuta mkono poa.
Na kitu kingine nikukumbushe Diva, kushukuru ni karama ambayo mtu anapewa na Mungu. Mimi nasema kuna vitu ambavyo havipingiki na ukweli haupingiki. Whatever the case, nilikuwa nafanya vitu sijui naonekana na nini, lakini platform kubwa nimepata kwako.
Tatizo nyota, waambie tatizo nyota, jamani watu na nyota zetu.
Kwa hiyo mimi nakushukuru wewe, lakini pia namshukuru bosi wangu Diamond, na mimi namwahidi nitaendelea kufanya vitu vikubwa kwa sababu the way maisha yanakuwa.
Mpaka umechanganya.
Nikienda by the way ni
By the way, bosi wangu umeona mtu mpaka anachanganya Kiingereza.
watu wanasema sijui mimi
Wewe unaweza. Wewe unaweza sana. Wewe ni storyteller. You have a way of presenting a story. Na nafikiri ndio kitu nilichokwambia. Nilikwambia watangazaji wengi wanatangaza. Eh bwana, nini, nini, nini. Kwenye radio we need to talk. We need to have conversation.
Sure.
You have a room, Onesmo, kumfanya mtu akusikilize with your story. Alafu uko very calm, umetulia. Huna papara, huna pressure. To the point ambao mi kama sipo, najua kabisa kipindi kiko mikono salama. Kuna sehemu una mbwela mbwela kwa sababu wewe sio anchor. Wewe ni co-host, inabidi akae mtu hapa.
Nitakiwa kae mtu kule, Mtu kule, mimi nikae huku.
Kwa hiyo for you to be the anchor, hiyo ni kazi nyingine sasa, muda huwa trained.
Inachukua muda sana.
Na ukiwa trained kuwa anchor, wewe utakuwa mkali sana. Yaani utakuwa mkali mno kwa sababu unapoliongelea jambo huwa uongei out of nowhere. Unalifanyia research, unajidhihirisha ndio unaliongelea. Presenters wengi they don't have time. Mimi nashangaga eti kwa nini backup ya vipindi ifanywe na watu wengine wa nje. Train your producer. Mtrain producer wako kufanya kipindi. Hata siku unapoondoka anajua format ya kipindi kwa sababu anaandaa baadhi ya vitu. Kwa anaweza kutiririka nayo. Kwa hiyo siku moja, mbili, tatu kukava nafasi ya presenter haishushi kipindi. Asikwambie mtu kipindi kinashusha eti kwa sababu mtu katangaza siku mbili the main presenter is not there. No. Wakina Ellen DeGeneres walikuwa wanatoa nafasi kwa producers wao kama wapo to run the show. Watu wanacheka, hey, Ellen is not here. Mtu kabisa anasema, so Ellen is not here, ngoja ni cover for a minute jamani, mtanisamee kama kuna vitu havitakuwa vimeenda sawa.
Mimi I would love to train a lot of media personalities. Kuna uhaba mkubwa wa kupata presenters wazuri kiasi ambacho presenters wa zamani wanabakia kwa namba moja kwa sababu ya ubinafsi. Mtu anaona siwezi kumpa nafasi Onesmo, atachukua nafasi yangu. Haya maisha lazima tugawane vijiti, wanasema. Haya maisha lazima tutoe. Kuna kitu kinaitwa the value chain. Mimi nimesoma, nimefanya international business na IT. Tunafundishwa the value chain, chain yenye thamani. Yaani hata kama kipindi cha Lavidavi, Diva is superstar, Diva ndo mtangazaji, lakini kuna watu wanasababisha kipindi. Ndio maana mimi nikimalizaga namshukuru Bill Platinum TX, Charles pale kwa sababu naye tunamsumbuaga kama Bill hajaja. Na kushukuru wewe, leo namshukuru Mr. OK. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku alikuwa ananiambia Diva, controversies zipungue kwa sababu ya ethics. Tuliongea naye kwenye simu, kulikuwa na ubishani kweli, lakini tukakubaliana na tukasimama kwenye misingi ambayo tutafanya show na still itakuendelea kubakia namba moja usiku bila controversy. Lovey Dovey.